Naitwa Dr. Leonard Subi, mkurugenzi hospitali maalum ya taifa ya magonjwa ya ambukizi Kibong'oto. Leo ni siku njema sana kwa historia pia ya maendeleo makubwa ya huduma kwa wananchi, hususan katika maabara ya afya jamii yetu ya Kibong'oto, ambapo tarehe 4 na 5 tumepokea hawa ni asesa, kwa maana ya wakaguzi wa huduma hususan katika eneo la ubora wa huduma zetu za uchunguzi wa magonjwa katika maabara yetu ya afya jamii. Na ninayo furaha kusema kwamba hospitali yetu ya taifa ya magonjwa ya ambukizi Kibong'oto imepiga hatua kubwa. Tumefanyiwa assessment na wataalamu hao wa SADCAS ambao wanatoka katika nchi mbalimbali katika Afrika, na lengo ni kwamba tunapotoa huduma kwa wananchi zionekane ni huduma zinazokidhi viwango vya kimataifa. Sasa Kibong'oto sasa kwa mara nyingine tena, hii ni mara yetu ya tatu kufanyiwa ukaguzi na hii jumuiya ya kimataifa na kuonekana kwamba tumepiga hatua. Mwaka 2018 tulikuwa na vipimo 4 tu ambavyo vilikidhi katika kiwango cha kimataifa. Mwaka 2022 tulikuwa na vipimo 28 ambavyo vimekidhi viwango vya kimataifa. Na sasa baada ya ukaguzi na uchunguzi wa kina wa kisayansi wa wataalamu wetu, sasa Kibong'oto tuna vipimo 52 ambavyo vimekidhi hadhi ya kimataifa. Kwa maana ipi? Mwananchi anapopimwa katika hospitali yetu ya Kibong'oto, majibu yale yanatambulikana kimataifa. Kwa maana nini? Kwamba atakapopata huduma ya kimatibabu, basi matibabu yale yawe yale yenyewe yanayolenga kwamba anapopewa vipimo vyake viendane halisi na hali halisi ya mwili wake, na hivyo kusaidia katika matibabu yake bora. Na kwa nini tunafikia hatua hii? Hii ni shukrani kubwa kwetu kama hospitali, hususan kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa wa maabara mpya na ya kisasa. Maabara hii kihistoria ilifunguliwa na makamu wa rais Julai mwaka 2022 na sasa imepata hizo assessment. Na kwa nini tumeweza kupata hii ithibati ya kimataifa ya maana ISO 15189 ya mwaka 2022 ni kwamba kuna utashi mzuri wa usimamizi, kwa maana uongozi na utashi mzuri hususan katika eneo hili la maabara. Lakini la pili ni kwamba watumishi wetu wameendelea kujituma na kufanya kazi kwa kuzingatia taaluma, lakini pia viwango vinavyotakiwa kimataifa. Na la tatu ni kwamba uwekezaji mkubwa na mazingira mazuri ambayo serikali imewekeza kwa watumishi yametuvuta kufikia kiwango hiki cha kimataifa. Kwa hiyo nilitaka niujulishe umma wa Watanzania kwamba kupitia wizara yetu ya afya, hii ni mojawapo ya hatua kubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Na nafikiri kwamba hospitali ya Kibong'oto inaweza ikawa ni hospitali ambayo ina idadi kubwa ya vipimo ambavyo vimethibitishwa kimataifa mpaka sasa. Kwa hiyo, na kwa nini tumepata idadi ni kwamba tayari hivi sasa tumeweza kununua vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa. Na labda nikwambie kwamba kupitia serikali hii ya awamu ya 6 tumeweza kununua vifaa vya bilioni 10, bilioni 10. Ni vifaa vya kisasa na vya uchunguzi wa magonjwa katika nyanja zote, hususan nyanja za kawaida tulizozoea, lakini hasa nyanja za kimolekula pamoja na magonjwa hatarishi duniani. Kwa hiyo hayo ndio nitaka niwaeleze Watanzania kwamba ni hatua kubwa, na tuendelee kuwakaribisha kujumuika nasi hususan katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza katika hospitali yetu ya magonjwa ambukizi Kibong'oto. Na hatutaishia hapo tu. Sasa tunaingia katika kuimarisha Ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza nchini. Kwa na lenyewe hili tunatarajia mwakani pia tutafanyiwa assessment kwamba uwezo wetu na namna yetu ambayo tunaweza kufanya ufuatiliaji wa magonjwa ukoje. Kwa hiyo wataalamu wangu wataeleza zaidi kwamba kina sasa ni namna gani hii assessment inafanyika hadi kufikia katika hatua hiyo ambayo sasa tunaendelea kupata ithibati ya kimataifa kwa mara nyingine ya tatu. Na furaha yangu ni kwamba kama mwaka 2022 tulifikia vipimo 22, 28 kati kutoka vipimo 4 mwaka 2018, ni hatua kubwa sana. Sasa ina maana tumedouble, almost tumedouble kufika vipimo 52 ambavyo vimethibitishwa. Sisi tuliapply vipimo 56, lakini vipimo 52 ambao ni zaidi ya asilimia 90 vimeweza kufaulu katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwa hospitali yetu, lakini pia ni hatua kubwa sana kwa serikali yetu, na ni hatua kubwa sana kwa wizara yetu ya afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niwashukuru sana hususan viongozi wangu katika ngazi ya serikali, kuanzia Mheshimiwa Rais na timu yake, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya Jenista Mhagama ambaye pia ametutembelea hivi karibuni na kututia moyo hasa katika namna ya kuongeza kasi ya kuimarisha uchunguzi wa magonjwa kwa wananchi. Lakini pia ni washukuru sana watumishi wenzangu katika tasnia hii ya maabara, hususan mkurugenzi aliyeshughulika na masuala ya maabara na meneja wa maabara ambao kwa uongozi wao kusimamia utoaji wa huduma kwa wananchi ndio haya mafanikio ambayo tumeweza kuyafikia. Basi kikubwa zaidi ni kuwahudumia wananchi katika ubora unaotakiwa, na hili ndilo ambalo tunaendelea kulifanya. Asanteni sana.